Baada ya Kigoma sasa ni Katavi. Ukaguzi ukianza katika barabara ya Mpanda Kigoma ambapo kuna mradi wa ujenzi wa kilomita 25 kwa kiwango cha lami.
Usafishaji wa barabara umekamilika kwa 100%, kilomita za 25 zimeshasafishwa na ujenzi wa makalavati umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa daraja ambao ni moja liko kilomita kama 10 kutoka hapa tutauona pale mbele.
Katika mradi huu unaotekelezwa na kampuni ya Kichina ya Chiko, kazi ikaonekana kuendelea vizuri, msisitizo wa naibu waziri Kasekenya ukiwa ni kuona mikoa ya Katavi na Kigoma inaunganishwa kwa lami.
Na tumetangaziwa kwamba kutakuwa na mvua nyingi, na najua barabara hii ina changamoto kubwa sana pale ambapo mvua zimenyesha, kuna kukwama kwingi sana, na kwa kuwa umesha disturb barabara ama watu wanapita kwenye barabara za mchepuko, maana diversion, kuna haja kubwa sana ya kuimarisha hizo barabara za diversion ili watu wasikwame, lakini pia kuhakikisha kwamba kama kuna maeneo ambako kuna makaravati au mitaro muiandae. Serikali itahamia hapa, mimi nawahakikishieni.
Mwendo ukawa katika barabara ya Inyonga Maji Moto ambayo ni kiunganishi cha mikoa ya Katavi na Rukwa, sintofahamu akikutana nayo hapa kwenye ujenzi wa daraja la Kavuu ambayo ni kiunganishi cha mji wa Maji Moto na Inyonga.
Daraja hili lina urefu wa mita 85, una spani 4. Na pia kwa unavyoona mkandarasi yuko site ameshaanza kidogo na
Mtendaji mkuu wa TANROADS ajue kwamba kuna daraja hili, yani halitakiwi lisimame kwa namna yoyote, kwa sababu kwa mazingira haya tumebomoa huku bado hatujabomoa. Na mimi niko worried kidogo kwamba je, kweli ndani ya miezi miwili daraja itakuwa limekamilika? Yani hiyo ndio mashaka yangu. Na lisipokamilika alafu tutakuwa tunasema nini? Sasa kama kuna changamoto ya fedha, ndio maana nasema tupate mpango wenu, mnahitaji nini ili daraja ndani ya muda kabla mvua haijaanza liwe limekamilika.